Tunamwona shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiangalia angalia jezi. Vipi kiongozi?
Salama.
Kama kawa.
Safi bwana, nilikuwa naangalia jezi ya Mamelodi hapa. Ila unjano unanichanganya, ingekuwa nyekundu ningeichukua kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unataka uumenye kabisa.
Nilikuwa nataka niimenye kabisa, ila sema unjano njano na ukijani unanichanganya changanya.
Sasa si haina tabu hii, si ya blue yote.
Hii haina tabu.
Hii si inakuwa kama hii ya kwako.
Kuna unjano, sisi ni nyekundu na nyeupe.
Shida ni unjano.
Sasa ingekuwa nyekundu na nyeupe hapo ningechukua kabisa.
Si Yellow Nation, kaba yellow.
Ni sawa, lakini sisi sasa ni tofauti na sisi.
Bwana vipi kwanza, baadaye hapa kutafanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Azam FC na Young Africans majira ya saa 2:30 za usiku. Mapema wewe mwana mshabiki wa Simba uko hapa, kitu gani ambacho kwanza kimekuhamasisha kuwa hapa mapema na wakati ngoma sio yako?
Kwa leo Yanga anakufa. Kwa maana Azam wako vizuri sana. Wana Faisal pale, lazima atawaweka.
Hiyo kiufundi sasa.
Kitaalamu hiyo lazima afe. Mimi nimekuja hapa nataka niangalie mechi. Mimi ni shabiki wa mpira, nataka nione mechi, lakini Yanga leo anakufa.
Kitu gani ambacho kinakufanya kukuhamasisha kwamba Yanga anakufa? Ukimwangalia Yanga ana asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu mpaka sasa akiwa amefungwa mchezo mmoja tofauti na timu nyingine ambazo zinamfuata Azam na Simba.
Kikawaida ukiwaangalia Azam sasa hivi wapo kwenye fomu nzuri sana. Ndio maana wamenihamasisha wao, naona kabisa hapa leo Azam lazima watamfunga Yanga. Nimekuja kuangalia mechi na leo Yanga lazima atakufa.
Ndio. Mahesabu yako unaona yataenda vizuri baada ya Azam kumfunga na wewe ukikutana naye umfunge, unaona mambo yatakuwa sawa.
Tutasogea mbele kidogo. Leo anakufa na sisi tukikutana naye tunamng'ang'ania. Hawezi kutufunga mara mbili, hapo alitufunga goli 5. Hawezi kutufunga mara mbili.
Kuumiza sana zile.
Zinaniumiza, ila zinaniumiza, zinauma, lakini sisi tushawapiga. Miaka ya nyuma tushawapiga 6, kwa hiyo wala hamna shida kabisa.
Ndio. Kiwango cha Faisal Salum Abdallah tangu acheze Young Africans hajawahi kuwa na namba kubwa ambayo amekuwa nayo Azam FC. Leo anakutana kwa mara ya tatu. Mchezo wa kwanza ukiwa ngao ya Hisani kule Tanga wakifungwa 2-2, mchezo wa pili hapa wakipoteana Azam 3-2. Mchezo huu Faisal ana nafasi akiwa katika kiwango bora kabisa kuhakikisha anawafunga timu yake ya zamani.
Faisal kipindi cha nyuma alikuwa bado hayuko bora. Sasa hivi yuko bora. Angalia magoli aliyofunga kwenye ligi kuu. Ana magoli zaidi ya 10. Wanakimbizana na Aziz Ki. Maana ana magoli 12, Aziz Ki ana magoli 13. Wanakimbizana. Sasa hivi kusema kweli Faisal yuko kwenye kiwango bora sana. Ukiachana na zamani wakati ana join na Azam alikuwa bado hayuko kwenye kiwango bora. Mimi ndo wana wamenivuta leo, naona kabisa lazima Yanga leo atakufa.
Aziz Ki lakini naye yuko form sana, yuko katika kiwango bora sana.
Yuko form. Kuna James Akaminko pale. Yule leo hatembei kabisa leo. Hawezi kutembea, Aziz Ki leo hawezi kutembea.
Aziz leo hawezi kutembea.
Kuna James Akaminko.
Sasa wakimkaba Aziz kuna Pacome. Na Pacome aliwavuruga mchezo uliopita.
Kuna Kipre Junior Cheche. Baba nakwambia hivi, leo lazima afe mtu leo. Leo lazima afe.
Weka kichwa tunaweka mguu leo.
Nakwambia hivi, ukimwaga ugali mimi namwaga mboga.
Matokeo ya ujumla, ubashiri wako labda baada ya dakika 90.
Yanga anakufa 2-1.
2-1.
2-1.
2 nani atafunga upande wa Azam?
Faisal anawatia ndani.
Goli 2.
Goli 2.
Moja huku.
Huku atafunga Aziz Ki kwa sababu ana faulu ambazo akipiga usipokaa vizuri anakufunga.
Basi mimi nikutakie bwana mchezo mwema bwana.
Nashukuru sana. Leo niko upande wa Azam.
Uzi hauondoki nao ama
Uzi siondoki nao, manjano yananichanganya na makijani haya. Ingekuwa nyekundu au nyeupe hapa ningeuchukua.
basi kachukua ile nani ile pale wanauza ile ya ala.
Sawa, nimeiona yale ile nyekundu hata kule mwanzo niliiona. Ila sasa hiyo ni sawa, lakini wapinzani wetu tumezoeana nao wale kucheza nao mechi.
Chukua si kama yako.
Oh, sichukui na yenyewe.
Haina noma.
Nashukuru sana.
Poa poa.